Samahani, naitwa Jazi.
Naitwa Maribel.
Nice. So mi nimekuona nikitokea nikiwa pale hivyo na mshikaji wangu na nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
So
Umesema umeniona kwa muda gani tena?
Nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu mimi na mshikaji wangu hapa, kanieleza vile wewe uko hivi na nikasema wacha nikufikie.
Unakaa tu unaona mtu na unaanza kumfuatilia maisha yake.
Hapana, ni vile nilitokea kukupenda.
Sema shida yako dada, kilichokuleta ni nini? Sawa, ipo dawa. Tatizo lako ni kidogo, bali yapo masharti. Je, utayakubali? Sharti la kwanza, upo tayari kumtoa baba yako kafara? Sawa. Sharti la pili, upo tayari kulala na ndugu yako wiki 2? Dada, kama upo tayari kufuata masharti, je, utapataje utajiri? Dada, kama upo tayari kufuata masharti, je, utapataje utajiri?
Niko na haraka, acha niende tu, tarudi kumtafuta.
Dada, takusaidia, takupa dawa. Abakulu menzili zangu, abakulu menzili zangu, abakulu menzili zangu.
Nilikuwa napita tu kumsalimia, lakini kaa hayupo, acha niende. Lakini mwambie rafiki yake amekuwa hapa anamtafuta.
Samahani, nilikuwa nataka kukujua.
Mimi naitwa Angela.
Naitwa Jazi.
Nakupa dawa dada, ila idawa ina masharti makali sana na lazima uyafuate. Wakulu menzili zangu, wakulu menzili zangu, wakulu menzili zangu, wakulu menzili zangu. Dada, chukua dawa, chukua dawa dada. Wakulu menzili zangu, wakulu menzili zangu.
Dada, mbona ni mzuri?
Asante.
Na unatokea maeneo gani?
Si mbali sana na hapa, lakini mara mingi nakuanga kazi. So nilikuwa nimepitia hapa kumwona dada yako, kuna shughuli tulikuwa tufanyie naye, lakini kwa bahati mbaya nimemkosa.
Dada, hiyo dawa ambayo nimekupa uhakikishe huyo jazi ana mpenzi, na ile siku utamwekea hiyo dawa uhakikishe hajakutana na mpenzi yoyote. Umenisikia? Wakulume nzidi zangu, wakulume nzidi zangu, side kama side, wakulume nzidi zangu, wakulume nzidi zangu,